Ebana, kumbe siku ile ya pati yake Harmonize pamoja na Kajala, binti Paula alienda pale just for surprise. Na maanisha kwamba hakuna ambaye alikuwa akifahamu kwamba Paula angeweza kuhudhuria kwenye ile sherehe. Si mama yake ambaye ni Kajala wala si baba yake wa kambo ambaye ni Harmonize. Kitu hiki jamani, hata mimi pia kimenishtua, na watu wengi pia walikuwa na maswali, na wengi pia hata walipomuona Kajala walifurahia kweli kweli, shangwe pale ukumbini zilianza kutawala, kwa sababu wengi walikuwa wanajiuliza hasa Paula asipokuja itakuwaje? Lakini kumbe binti yule alikuja pasi na wazazi wake wenyewe kujua kwamba angeweza kuja, na ndio maana ilikuwa ni kipindi ambacho wengi sana walifurahishwa. Hata mama yake ambaye ni huyu Kajala aliweza kutoa machozi pindi anaenda kumpokea kule, kwa sababu kuna video ambazo tulikuwa tumeziona Paula akiwa anacheza na mama yake. Sasa nikawa najiuliza hizi video ilikuwaje kuwaje? Ina maana Paula aliingia kati hapo na kucheza na mama yake ama namna gani vipi? Sasa jana kupitia MC ambaye alisherehesha ile party, MC Gara B, ile party ya pete ya Harmonize pamoja na Kajala, ametueleza jambo fulani hivi kupitia kwenye Instagram page yake. Yuko anaendelea kuposti baadhi ya matukio ambayo yaliweza kutokea siku ile, na moja ya tukio ambalo aliliposti pale yeye kama MC aliposti hii video clip ambayo alikuwa sasa akimkaribisha Paula kuingia ukumbini, ambapo watu wote tayari walikuwa wameshaingia, yani pale kilichokuwa kinasubiriwa ni sherehe kuanza. Kumbe bana, binti Paula alimwambia MC, mimi nataka nifanye surprise, hao watu mimi hawajui kama nakuja, ila siwezi nikamwacha mama yangu, ni lazima nije kwa namna yoyote ile kufurahi pamoja na mama yangu. Na watu wengi sana, ukizingatia hata mashabiki walikuwa wanasema kwamba Paula hatoenda pale kwa sababu yeye ni sawa, amependa mama yake kuwa kwenye mahusiano na Harmonize, lakini bado hajampokea Harmonize kama Harmonize. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuhudhuria kwenye ile. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa mguu pande, mwingine mguu sawa. Yani hakuna mtu ambaye alikuwa akiamini kwa 100% kwamba Paula anaweza kuhudhuria pale. Kumbe ni kweli hata hii familia haikuwa ikijua kama Paula angeweza kwenda mahali pale. Sasa MC Gara B alichokifanya, unajua MC kama MC anakuwa na ratiba zote katika sherehe. Kwa ina maana hata kama mtu anataka kumfanyia surprise mtu ukiwa na zawadi ya siri, ni lazima ufike pale kwa MC na kuzungumza naye. Kwa MC nimemsikia akisema kwamba kabla hatujaendelea na shughuli nyingine kuna surprise, na pengine itakuwa ni kitu cha mshangao kweli kweli hata kwa Kajala, lakini pia hata kwa Harmonize na wageni waalikwa. Sasa ni kwa nini alisema kwamba huenda itakuwa ya mshangao ama huenda ikawashtua kidogo hata Kajala pamoja na Harmonize? Ina maana hata wao pia hawakujua na hawakutegemea kama Paula angeweza kuhudhuria pale. Paula alikaribishwa ukumbini, watu walimwaga mayowe, na ndipo sasa tukamwona Kajala pamoja na Harmonize. Alianza kunyanyuka Kajala kwenda kumpokea binti yake Paula alivyokuwa anaingia ukumbini. Baadaye tukamwona Harmonize kwa nyuma, na wote sasa wakawa wanapita kwenye red carpet kuelekea mbele. Ndipo kufika pale mbele, Paula akawa anacheza na mama yake na kumkumbatia mama yake, machozi ya furaha yakawa yanatoka kwa sababu hakutegemea kama mtoto wake angekuwa upande wake na kumsapoti. Sasa MC akawa anasema sasa wote mnalia nini? Kwa sababu pale Paula alikuwa mkavu, alikuwa atoe machozi, ila Aunty Ezekiel alikuwa akilia pamoja na yeye Kajala alikuwa akilia. Wengi sana unajua hawaelewi mtu ni kwa nini anatoa machozi katika siku yake hii, lakini vingi sana vya kuvikumbuka. Yani kuna vingi sana kukumbuka kule ulipopitia, alafu yeye na mtoto wake walipitia mengi sana magumu, unafahamu. Huyo huyo Harmonize ndo aliweza kuwapeleka polisi hawa. Yaani siku ile ilikuwa walale pale Central. Sijui walilala, sijui hawakulala, lakini siku ile unakumbuka ile story ilivyokuwa ina trend kweli kweli kwamba walichukuliwa pale na Defender, na ilikuwa tu ni siku hiyo hiyo mara tu baada ya kutoka Dubai kurudi tu, kwa sababu yale mambo yote yalipotokea wao walikuwa Dubai. Walivyorudi tu mambo yakaanza huko, wakachukuliwa wakapelekwa Central na kadhalika. Ni huyu huyu. Kwa akikumbuka vile vitu mtoto wangu bibi hadi Harmonize alifanya kae Central, lakini leo hii ame appreciate na kukunikubalia mimi mama yake niweze kuveshwa pete na huyu huyu ambaye alimtenda yeye kitu kibaya na kadhalika. Lakini ukifikiria upendo wa mtoto wako kwako mlipotoka mpaka hapo mlipofikia, na wewe na Harmonize wako mlipopitia, kwa ni vingi sana ambavyo vimemfanya atoe machozi, na wengi sana kucomment. Unajua vile watu, yani huzuiwi mtu kusema kile ambacho unajisikia kusema. Ndio maana watu wengi sana kuna msemo wanaotumia siku hizi, anasema Tanzania ni nchi.
Tanzania ni nchi yenye uhuru sana, kwamba kila mtu yuko na uhuru wa kufanya chochote kile. Sasa hiyo posti kwa kweli imewasikitisha watu wengi, kwa sababu wengi hawakujua. Kuzita mimi nilivyomwona Paula pale nikasema pengine yani tuseme ile familia nzima inajua kwamba Paula yuko hapa na kadhalika, kumbe hawakujua kabisa kama Paula angeweza kwenda hapo. Alienda kama kufanya surprise tu kwa mama yake, na mamake alifurahi kweli kweli mpaka akawa anatoa machozi. Lakini sambamba na hilo, kuna ile picha nyingine ambayo Kajala ameonekana akitoa machozi. Ni moja kati ya picha ambayo ina trendi. Katika pati yake hii kuna sehemu mbili ambazo Kajala zilimliza. Kuna hiyo moja ya mtoto wake alivyomfanyia surprise pale ukumbini, lakini kuna ile nyingine ambayo alivyokuwa anazungumza Harmonize maneno mazito kweli kweli kwenda kwa mpenzi wake Kajala. Alitumia takriban dakika 4 kuzungumza. Kajala alikuwa anatoa machozi kweli kweli, yani yale maneno yalikuwa yanaingia mpaka basi hiyo picha inazunguka huko mitandaoni, huku wengine wakizungumzia vibaya, akimwambia ona sasa ulivyozeeka, wengine wanamwambia lazima atoe machozi, miaka 42 kukaa bila kuolewa sio mchezo. Aliona kabisa kwamba ubibi unamnyemelea, alafu ndoa bado, na ndio maana hapo haamini kwa ambacho anakiona ama anachokishuhudia, ndio maana akalia. Lakini watu wengi sana wanapolifikia jambo lao ambalo pengine kulikuwa na changamoto nyingi sana njiani, alafu mwisho wa siku kaifikia kabisa ile safari yako kafikia tamati, machozi ni lazima ya kutoke. Yani machozi ni lazima tu ya kutoka, na ndio maana wengi kwenye harusi zao, kwenye engagement, kwenye send off, kwenye nini, wanakuwa emotion sana. Yani wakikumbuka kule walipotoka mpaka hapo, pengine maneno mabaya yalinenwa juu yao, utaolewa wewe, bana, pengine vipo vingi sana vya kufikiria mtu mpaka unakuwa unatoa machozi, lakini na upendo pengine mliopitia katika mahusiano yenu wewe na huyo boyfriend wako ama katika familia na kadhalika. Kwa hiyo kutoa kwake machozi Kajala si kitu cha ajabu, lakini ndo hivyo watu wamezungumzia sana hilo jambo. Lakini mtoto wake pia amemtoa machozi kweli kweli, kwa sababu hakutegemea kama angeweza kuja pale. Na ndio maana kipindi ambacho Kajala anacheza na mtoto wake Paula pale, wanacheza sasa mara tu baada ya kuingia ukumbini pale, tulimwona Harmonize akisali ishara ya msalaba. Japokuwa wengi walidisi kusema we ni Muislamu na unasali vipi hivyo, lakini alishukuru kile kitu ambacho anakiona, kwa sababu hakutarajia pengine na yeye kumuona Paula mahali pale. Hakutarajia kuona ule muunganiko tena wa familia kuwa pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata yeye pia alimshukuru Mungu pale, sema tu hatukuelewa, sema alikuwa anamshukuru Mungu kwa ajili ya Paula pamoja na mama yake Kajala. Unajua, kwa hiyo inampa amani hata yeye. Lakini comments zinasemaje kwa upande mwingine? Mara tu baada ya hizo posti kuonekana kwamba yeye analia, Kajala, wengi wakamdisi wakasema bibi analia. Huyu anasema yanayomliza ni mengi, yani ni mengi sana ambayo yanamliza akikumbuka. Huyu anasema da, moyo hautaki njaa tatizo, yani kwamba analia kwa sababu moyo hautaki, ila njaa ndo ina tatizo, kwa inabidi tu nijitose. Huyu anasema we, kukaa miaka 42 bila kuolewa sio mchezo, aliuona ubibi huo bila ndoa. Lakini mbona Kajala aliolewa jamani? Kajala aliolewa tena kipindi yuko binti binti tu, lakini ndo hivyo, kutokana na ile kesi iliyowapeleka mahakamani, alivyotoka kajikuta ameingia kwenye mahusiano na watu wengine. Yule mume wake naye alivyotoka kaona huyu mtu alinichiti, haina haja ya kuendelea naye, kwa ndoa ikaishia hapo. Kwa kama ataolewa hapa, hii sio ndoa yake ya kwanza, itakuwa ni ndoa yake ya pili. Yeye hapa anasema sura imeshajikunyata. Huyu anasema hatimaye amepata manusura jioni kabisa. Mwingine akacomment akasema ndoa ya uzeeni usiichukulie poa. Yaani analia kwa sababu hiyo ni ndoa ya uzeeni. Huyu huku akacomment akasema hii sura alafu mniambie kazaliwa 80. Huyu hapana, kwa kweli anatudanganya. Huyu kwa sura hii labda 76. Yaani hiyo picha ambayo alikuwa analia. Siku zote mtu ukilia hata kama ni mtoto lazima tuonekane mbaya. Yaani sura ya kulia siku zote sio nzuri. Lakini hapo nashangaa wamemdisi kweli kweli Kajala wa watu kutokana na kwamba vile alivyokuwa analia sura yake ilivyojikunja, basi watu wanamwambia hii urembo uko wapi, wengine wanamwambia uzee huo, ona sasa, na mambo mengine kama hayo. Kwa comment nyingi sana wanasema chozi zito lililojaa upendo wa dhati limetoka uvunguni kabisa. Huyu anasema anajutia uamuzi aliochukua au basi. Mwingine akasema machozi ya wazee yapo karibu mno. Yaani analia hivyo kwa sababu machozi ya wazee yapo karibu. Huyu anasema hapo Kajala analia kwa sababu hivi, mtoto niliyempata miaka 14 ananivisha pete kweli? Jamani, niliyempita miaka 14 ananivisha pete.
Mwingine akacomment hapa akasema kwamba machozi ya furaha ya Mrs. Bakhresa. Mwingine akasema ni mzuri hata akilia. Kwa hiyo wewe anasema kazeeka mpaka sura imejikunja jamani, kama huamini jaribu kuzumu. Ui, wanasema mwigizaji ni mwigizaji tu, swala la kulia tu, yani kwamba kwa kuwa yeye ni msanii, kwa hiyo hayo machozi sio kwamba ameyatoa eti kwa kufurahia hiyo siku yake ama akikumbuka vingi, lakini yeye ni mwigizaji, muda wowote akiyataka machozi, akiyaita tu machozi njoo yanakuja. Kwa hapo ni kama ameigiza. Wengine wanasema umaarufu ni kazi kweli kweli. Huyu anasema nyie kama haujalia basi una hisia, ila Kajala yupo real sana. Huyu anasema ila Kajala siku hiyo alilia, maskini wa Mungu, ila kuna mengi kajifunza sana na hivi hajuagi kuongea ongea, acheni tu. Unajua Kajala pia kuna kitu ambacho nilimshangaa siku ile Harmonize anazungumza kule mbele, ama sherehe nzima ilivyokuwa inaendelea, yeye huku chini alikuwa anasali rozali. Can you imagine? Ameenda kwenye party na rozali yake. Kajala ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu sana. Kajala ni mtu ambaye anasali sana. Siku ile yani hiyo issue mpaka kufanikishwa hivyo, naweza ukaona kama ni mazingaombwe, lakini mwenyewe alikuwa anamuomba Mungu sana. Hata siku ile party inaendelea, yeye alikuwa akisali, anachukua rozali yake akisali, anasali kweli kweli. Na kama hivyo ambavyo ilipangwa na kweli imeweza kufanyika, kuna jambo lolote baya liliweza kutokea. Kwa hiyo yeye ni mtu wa ibada sana Kajala. Kwa hiyo hata hayo machozi yake kutoka, huenda haamini kabisa, ameomba sana pengine amani ya moyo wake, na ndio hivyo amerudishiwa Harmonize wake. Hebu achilia comment yako hapo niambie, nawe pia unamsakama Kajala kwa kutoa machozi katika pati yake, ina maana asingelia. Na vipi hili la Paula kumfanyia surprise mama yake, kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba angeweza kwenda pale, na ndio maana mama yake alibubujikwa na machozi. Hata huyu Harmonize aliweza kusali ishara ya msalaba na kumshukuru Mungu wake pia, kwa maana kile ambacho alikuwa anataka kitokee kiliweza kutokea. Hebu achilia comment yako hapo, lakini sambamba na hilo usiache kusubscribe na kutana notification bell kwa habari nyingi zaidi. Mary Joseph.